Mambo,
Poa.
kwa wasio kufahamu wangependa kufahamu jina lako, wewe ni nani na uko hapa kama nani?
Majina yangu kamili naitwa Blandina Mwakalukwa. Jina langu la kutafutia ugali naitwa Official Bebe. Hata katika mitandao ya kijamii unanipata kwa jina hilo.
Mwakaluka. Mwakaluka ni mtu wa wapi?
Mbeya.
Mbeya. Mnyakyusa. Asante. Ningependa kufahamu machache kutoka kwako. Wewe ni msanii na nadhani unaipenda kazi yako. Ni changamoto zipi ambazo wewe kama mtoto wa kike unazipitia kwenye sanaa ya filamu?
Kuna changamoto mbalimbali. Lakini pia kuna changamoto maswala labda tukizungumzia maswala location, labda kuna sehemu mnafika na inatakiwa mfanye kazi usiku mzima hapo. Sehemu za kulala nazo zinakuwa changamoto, mara mlale chini. Kwa hiyo binafsi yangu mimi kulala chini sipendi, naumia.
Yeah.
Kwa hiyo yani nakuwa ninaumia na inanibidi nifanye hivyo. Changamoto nyingine, ziko changamoto nyingi.
Tukiachilia mbali location, unajua watoto wa kike wanapohitajika kwenye kazi, tunafahamu na cop na wanaume na nini. Ni changamoto zipi kwa wanaume au kwa wakubwa ambao wanawasimamia kwenye filamu na kutana nazo, mfano madirector, makameramani na watu ambao wanahitaji kwa ajili ya kazi zao?
Ya kweli changamoto kama hizo zipo sana. Zipo sana. Japokuwa mimi binafsi yangu hazijanitokea, lakini zipo sana. Yaani madirector sasa wanapenda kutongoza wasanii, yaani au wasanii kwa wasanii hapo hapo. Yaani hizo zipo zinatokea mara nyingi sana sana.
Msanii kwa msanii si kuna makubaliano? Labda unakutana na changamoto zaidi ya makubaliano, haijawahi kukutokea?
Binafsi yangu tangu nianze kazi haijawahi kunitokea.
Hii filamu yako ya ngapi?
Na filamu kama 4 nilizocheza.
Jamani, kwa uzuri wako huu kwamba haijaitokea director katamani kuwa na wewe.
Kwa sisi hapa binafsi ni watu waaminifu. In short, yani kwa sisi hata na watu wengine huko, ila sisi binafsi yetu kwa sababu ni tuko kazini na tunaipenda kazi yetu. Tuko serious.
Yeah.
Yeah, masuala hayo kiukweli hamna.
Okay.
Yeah, masuala kama hayo kiukweli.
Kwa hiyo kazi zako zote umefanya na Hawa Brothers.
Yeah, kuna zipo za nje pia ambazo nishafanya. Baadhi ya tamthilia pia.
Umewahi kufanikiwa kufanya filamu kubwa na ikaenda?
Nilifanya tamthilia, nahisi ni DSTV itakuwa.
Yeah.
Nilifanya tamthilia japokuwa nilikuwa ni kidogo sana. Pia kuna tamthilia ambayo tunashoot kwa Johari, bado haijaanza kuruka.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ungependa kushauri nini kwa madirector, wasimamizi wa filamu na serikali kwa ujumla?
Mimi cha kuwashauri madirector ni kwamba waendelee kupambana, wafanye kazi na wawe waaminifu. Yaani masuala ya kutongoza tongoza wasanii na wanatuharibia sifa, unajua ile. Maana mtu mpaka unataka kufanya kazi lazima utoke na mimi sio na nani zile. Wanakuwa wanamconvince yule msanii sasa lazima akubali kuingia kwenye mahusiano ili afanye kazi. Na kitu anachokipenda, anajua akikataa tu atakosa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wasanii wa kike. Kwa hiyo tunaomba madirector watupe support kiivo, yani masuala ya mahusiano haya kidogo ni changamoto.
Yeah, okay. Na upande wa serikali?
Serikali tusupport wasanii wachanga.
Yeah.
Tusupport wasanii wachanga hata katika masuala ya kipato, yani hatuna pesa, unaenda mtaani kushoot kuomba location. Unaambiwa chochote, chochote kitu. Hapo hamna hela, nyinyi mnajitafuta hapo, hamuelewi, hamjala, mnafanya kazi ya. Kwa vitu kama hivyo yani. Serikali tunaiomba sana tusaidie, tusupport.
Serikali haitoi mikopo kwa wasanii kwa sababu naamini kuna vikundi mbalimbali ambavyo huwa vinaomba mikopo serikalini. Kwa upande wa wasanii hakuna mikopo inatolewa?
Labda kwa sababu sijai kufuatilia, lakini sijajua kwa wasanii wachanga kama itawapa mikopo.
Yeah.
Sijasikia.
Ukiachilia mbali masuala ya madirector, serikali, jamii yetu imekuwa na mitazamo tofauti kwa wasanii wa kike. Inaaminika msanii ukiwa ni mwanamke, ni binti, ukiingia kwenye mambo ya filamu wanaingiza kwenye masuala ya kihuni kwamba yani jamii inakutafsiri tofauti. Wewe unaweza ukaizungumziaje hii?
Sana, sana. Inanitokea pia.
Yeah.
Yaani unaonekana yani unajua ni muuni.
Yeah.
Kwanza hata kama una mahusiano mpenzi wako hakuelewi. Labda wewe msanii mwenzio, lakini kama yeye sio msanii hakuelewi.
Yeah.
Yaani hakuelewi kabisa, yaani unaachika hivyo.
Ha?
Nakwambia tena. Hakuna mtu anayeamini kitu kama hicho. Yaani anajua sanaa ni uhuni. Ukisema tu unaenda location wapi? Unalala wapi? Yaani unajua ile mtu hakuelewi kabisa, yaani mahusiano ndio yashakushinda.
Kwa hiyo kwa wewe huamini kwamba unaweza kuwa na mahusiano yako nje na wasanii wenzio na yakaenda vizuri?
Yaani kwamba na wasanii wenzangu au na mtu ambaye sio msanii.
Yaani ukawa na mahusiano na mtu ambaye sio msanii na maisha yakaenda.
Naweza nikawa naye lakini yeye hatakuwa ananiamini mimi. Yaani hatakuwa na imani kabisa na mimi. Yaani ile unajua ile kwanza halali huko aliko.
Vipi, umewahi kupoteza mahusiano kwa sababu ya sanaa?
Ndio nimewahi kupoteza mahusiano. Yaani ni ile imani inakuwa inapungua, unamuona kabisa huyu mtu kama amenyongea. Ukimwambia naenda location. Yaani hata kwanza anaanza sasa sikujibu message wala sikupigie simu. Yaani unajua ile?
Yeah.
Mpaka labda anaanza kutafuta hasira zake zikiisha au nani, yaani ile, yaani unajua tu kabisa huyu mtu hajapenda, amechukia.
Okay. Upande wa familia zetu, yani wazazi, ndugu wanaotuzunguka, changamoto zipi ambazo unazipata wewe kama binti ambaye unajitafuta kwenye swala la filamu?
Changamoto zipo sana. Katika yani niseme ndugu, marafiki, mimi kwa mimi hasa marafiki hawanielewi kabisa. Utakuja kutoka lini wewe? Sio nani, unajua zile. Sana yani kuigiza yani yani sio, yani hiyo sio kazi kabisa. Yani mpaka uje utoke, sio nini nini, sio, yani unajua zipo sana. Lakini nashukuru Mungu mimi familia yangu ni familia ambayo inanielewa, inaelewa kitu ninachokipenda, maana hichi kitu ambacho nakipenda tangu nikiwa mdogo.
Yeah. Tuko na mwanadada hapa, kwa wasiomfahamu, anaweza kujitambulisha ni nani. Madam Samani, unaitwa nani, unatoka wapi na kwa nini uko hapa?
Kwa majina naitwa Felista Ibrahim Lianga.
Yeah.
Ni mtu wa Singida.
Oh, I see.
Yes. Kwa majina ambayo natumia kwa ajili ya kutafuta ugali naitwa Baby Mwile.
Yeah.
Yes.
Wewe ni msanii ambaye unajitafuta kwenye filamu. Hii ni filamu yako ya ngapi kufanya tangu umeanza sanaa?
Hii ni filamu yangu ya 5.
Katika filamu tano ni filamu zipi unahisi zimefanikiwa?
Ya kuna nahisi ni kama 2 hivi.
Yeah.
Yeah. Niseme moja kwa sababu kuna ingine ambayo imetuletea mwanga kidogo na kuna ingine ambayo tunaicheza hapa inaitwa Single Room.
Yeah. Tunafahamu kuna changamoto nyingi sana kwa wasanii wa kike ambazo wanazipitia hasa mpaka kuja kufanikiwa. Wewe kama wewe unazungumziaje swala hili na limewahi kukutokea au umewahi kuliona kwenye swala zima la industry?
Ya changamoto zipo, usipokuwa na moyo kiukweli lazima ufeli.
Yeah.
Unakuta mtu yuko na talenti yake na anahitaji kufanya kazi na yuko serious kwa ajili ya kazi, anapokuja kukutana na director, mara nyingi anaweza asiwe director, anaweza akawa msanii mwenzie. Changamoto za kutakana kimapenzi, hiyo inakata sana.
Yeah.
Unakuta mtu umekuja huko serious, unataka kufanya kazi, alafu unaingiziwa masuala ya mahusiano.
Yeah. Yeah.
Au unakuta mtu unahitaji kufanya kazi na director, director anahitaji apate rushwa. Kama hujampa pesa, basi umpe rushwa ya ngono.
Yeah.
Hiyo nayo ni changamoto ambayo wadada wengi sana wanaishia njiani, mtu anashindwa.
Kwa upande wako imewahi kukukuta labda ukaitwa na director au ukaitwa sehemu fulani ukashuti, director akakutaji kimapenzi au wasanii wenzio? Imewahi kukutokea?
Ya mimi upande wangu ishawahi kunitokea. Nikakutana na director, ananiambia mimi nataka nikufikie sehemu fulani, nataka nikutoe nikupeleke mbali.
Yeah.
Sasa anakupelekaje mbali?
Mm.
Anahitaji kitu. Kitu gani? Wewe ni mtoto wa kike, yeye mtoto wa kiume.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo inatokea, nikaona kwamba mbona kama mambo yenyewe ndo haya inataka kunishinda sana yenyewe. Kwa hiyo nilikata tamaa kiukweli.
Lakini mpaka sasa naona uko katika maandalizi ya Single Room, eh?
Yeah.
Yeah, naona ni filamu itakuwa kubwa sana. Nini unakiona kwenye industry sasa?
Ninachokiona kwamba naweza nikazungumzia kwa sisi wasanii ambao ni wadogo, ambao wachanga.
Yeah.
Tunahitaji support kiukweli.
Yeah.
Na watu wana matabaka. Msanii mkubwa ni mkubwa na mdogo ni mdogo.
Yeah.
Hawezi kuchukua wewe mdogo akakupeleka kwenye labda movie yake. Anahitaji wewe ujipambanie wewe kama wewe ili ufike kule akushike mkono.
Yeah.
Hakuna mtu anaweza kushika mkono ukiwa huku chini. Anasubiri ufike juu zeni ndio yani wakuchukue, ni kama wapite juu juu. Sio kwamba
Yeah, okay.
Kutengeneza.
Yes.
Tunamfahamu marehemu Steven Kanumba ametengeneza wasanii wengi, lakini kwa sasa tunaliona taswira ya filamu inakwenda tofauti, kwa sababu nikiangalia hata tamthilia nyingi huwa wanawatumia wasanii wakubwa kuliko wasanii wachanga. Unadhani ni wapi tumefeli? Maana hata industry kutoboa nje imekuwa ni changamoto sana, industry ya filamu Tanzania. Wapi tunafeli mpaka kushindwa kufika mbali zaidi kwenye filamu?
Mi naona ni support. Kwa wasanii wakubwa sijajua shida iko wapi, ila kwa wasanii wadogo bado nazidi kujiongelea mimi kwamba tunahitaji support. Uchumi pia bado tuko chini sana. Kwenye swala la pesa linatusumbua pia.
Wewe unahisi ukipewa budget ya filamu kali unaweza ukafanya filamu ambayo ni ya maajabu Tanzania na ikafika mbali?
Nikipata nafasi hiyo nitaitumia.
Serious.
Yeah.
Okay, kwa upande wa jamii yako ambayo inakuzunguka, wewe ni mtoto wa kike, tunafahamu watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi. Ni yapi ambayo unapitia kwenye industry ya filamu?
Kiukweli ni changamoto kubwa sana kwa sababu kwa mtoto wa kike, yani unaweza kumwambia mtu kwamba mimi ni msanii. Yani anakuwa anaona kama like huyu vipi? Mbona kama haeleweki, msanii nini, anaigiza nini? Yani mtu anakuwa kuelewi, anaona kama we muuni, mwanamke muuni tu anatafuta mabwana huko.
Yeah.
Hawezi kukuelewa kabisa unachokifanya.
Kwa hiyo jamii haiamini watoto wa kike kufanya filamu?
Wachache sana wanaoamini na wanaojua kwamba wanaoamini katika vipaji, ila kuna watu wengine hawaamini katika vipaji. Kwa hiyo wanakuwa wanaona kama watoto wa kike hao waenda tu kutafuta tafuta wanaume huko wasogezee maisha yao.
Yeah.
Lakini narudi kusema kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine, kila mtu anatakiwa aiheshimu.
Asante. Kwa upande wa serikali, kwa kumalizia, kwa upande wa serikali nini unakiona ikifanya ili kuweza kusapoti wasanii wachanga ambao wanajitafuta ili waweze kufika kule ambako wengine wapo? Pengine wanaweza kupeleka zaidi industry ya filamu nje kuliko hawa wakubwa ambao wapo.
Mimi nachoona kwamba wasanii wachanga wapewe nafasi. Wapewe nafasi ya kutazamwa na watu tofauti tofauti, viongozi, wawape nafasi, waone walichonacho.
Yeah.
Tusizoe tu kuona kwamba ni tamthilia za watu wakubwa kina nani, sitaki kuwataja, lakini tusizoe kuona kwamba ni wale lazima watazamwe.
Yeah.
Tupewe pia nafasi sisi, waone tuna nini tunataka kufanya. Yeah.
Umewahi kuandaa tamthilia au filamu kaipeleka ikakataliwa?
Hapana.
Kwa hiyo we kipo nakiona, uandae kitu kizuri kiende au serikali kusapoti vipi ili uweze kufika?
Ujue kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Yeah, kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Kikubwa mimi napenda kurudia yale yale kwamba tunahitaji sapoti, tupewe nafasi, watu waone tunafanya nini.
Asante sana madam.